Sasa
Tutamng'oa lile jino bandia tu.
Kwa sababu hapa pia Baba Levo umesema kwamba wasanii wa WCB pia wanaandikia hadi watu wengine wimbo.
Yeah.
Sasa inaonekanaje msanii wa WCB?
Meja Kunta ana pengo na watu waliomziba lile pengo aliwageuka. Na wajua wale management yake ya kwanza ya Meja Kunta ambao walitoa hela kwenda kuziba lile pengo, alikuja kukorofishana nao akasema hataki au, nakwambia kweli mimi sijajua. Na tawaambia wale jamaa waje wakachukua lile jino lao, kwa sababu unajua mwisho wa siku no, lazima huwezi kuwa na mdomo na kati tunajua siri zako. Tawaambia wale ile management ya kwanza wakachukua jino lao ili Meja Kunta arudi kwenye pengo lake.
Bwana, asante sana.
Mwambie bwana.
Sasa ningependa niliweke sawa hili swala kwa sababu sikutaka kulizungumza kwa muda mrefu. Mimi ningependa tu nitoe ushauri kwa mabrothers wangu, lakini kwa wasanii wote wa Singeli. Ujue Singeli sasa hivi, mfano kama mimi nafanya muziki ni biashara, kwa sababu ndio inaendesha maisha yangu, inaendesha kila kitu. Yaani mimi sina biashara nyingine nje ya muziki. Kwa hiyo ninapokuja kwenye sekta ya kazi yangu nahitaji userious kidogo uwepo. About Meja Kunta nilifanya naye wimbo X18. X18 mimi nilirekodi, ulikuwa ni wimbo wangu toka 2019. Mimi na topiki zangu nimerekodi, mfano t-shirt yangu ni topiki yangu toka mwaka 2018 ninao kichwani. Nikaamua nikarekodi ule wimbo, nikamtafutaga kipindi cha kwanza Meja anakaa Tabata akanikwepa. Nikamtafuta kipindi anakaa Salasala, I think so. Nikamwambia brother, na idea yangu hivi na hivi, nina wimbo wangu kweli. Tukaenda studio nikarekodi ule wimbo wangu mwanzo mwisho. Katika kurekodi nikamtumia meneja wake wa Soiso, kwa sababu bosi wake Jimeka alisema fanyeni wimbo tutaenda kushoot South. Mimi nikampigia hadi mzee, nikamwambia tajiri na wimbo na Meja, mzee akasema baridi, fanyeni naye kwa sababu kaka yako kafanya naye, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa nyimbo bila ruhusa ya mzee. Mzee akaruhusu. Lakini sasa meneja akasema yule wimbo hakuupenda.
Vesi mbaya ya nanili.
Tosi shahidi, nimewaforce sana, nimepiga kwa sababu Tosi anashinda sana kina Wasoiso, nimepiga sana nikamwambia Tosi, mnaweka wimbo ni mbaya. Piga sana simu, akaniambia wimbo sijui nyinyi kutokana na talent yenu wewe na Meja mnaweza mkafanya wimbo mkubwa zaidi ya huo.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mimi sikubisha. Sasa haimaanishi kwamba wewe wimbo umeukataa, wimbo wangu utakuwa ni mbaya. No. Mimi nikauchukua ule wimbo wangu mbaya ambao management nyingine hakupenda, nikafanya wimbo mwingine, nikafanya mwingine mbili na Meja, management ikachagua wimbo mmoja. Kwa katika ule wimbo ambao ulichagua, mimi sikuutoa wala sikuutiza wala sikuchukua neno mpaka sasa hivi ule wimbo uko. Kwa mimi nikachukua zile nyimbo zangu ambazo zilikataliwa nikaamua kuziimba mwenyewe kwa sababu mashairi ni ya kwangu, biti la kwangu.
Hilo ni kosa hilo.
Kwa mimi sikuona kosa la mimi kusema kwamba kuchukua wimbo wangu kuuimba sehemu nyingine. Even if hata nilivyompigia Meja akaniambia mimi nimelalamika kosa, kwa nini hakunipa taarifa? Nikamwambia sikukupa taarifa kwa sababu ule wimbo tuliofanya mimi na wewe ambao ulishapitishwa upo. Kwa mimi sioni faida ya kutoa taarifa, angalia kwa ule wimbo hauko katika mahesabu yenu, na wimbo mimi kwa sababu ni hatimiliki yangu, mashairi ni ya kwangu, mimi nina haki ya kuimba wimbo wangu kokote na msanii yote ninayemtaka.
Jamani, mimi nashangaa hivi sijui ni nini ambacho kinasumbua kichwa hapa.
Yeah.
Maelezo ni mafupi yanaeleweka. Wimbo walifanya, management ikaukataa, mwenye wimbo akauchukua, akamtoa Meja Kunta akafanya watu wengine.
Alichukua kaimba na mtu mwingine.
Huwezi kumpangia. Mimi mwenyewe nishafuta watu wengi sana kina Linux na nani, nishafuta kwa nyimbo zangu. Unaweka mtu mwingine mnafanya naye kazi. Sijui kama unanielewa.
Sahi.
Ni kitu cha kawaida sana.
Kwa hata uwasilishaji wake wa malalamiko alitakiwa aweke kama da mdogo wangu labda utakiwa unipe taarifa, lakini maelezo yake yalikaa kama vile umeiba wimbo.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa watu wengi wakachukua kama vile nimeibia nyimbo. By the way nilikaa kimya kwa sababu mimi na Meja tunaheshimiana sana. Mimi kwa Meja nawaheshimu sana, lakini tungesema twende neno tu neno mzee, mimi naongea.
Yeah.
Jibu ni lipi? Uliiba hujaiba?
Wimbo ni wangu, sema nimeibaje wakati mashairi yangu yote.
Utajibia kitu chake mwenyewe.
Na huo wimbo mwingine utautoa ambao umefanya
Hatutoi.
Ngatoa.
Hatutoi. Nasema hivi, hatutoi.
kwa sababu
Atulie. No. Kama anataka wimbo mwingine utoke, kama anataka wimbo mwingine utoke, afute hizo kauli za kumsingizia msanii na kila kitu. Hiyo ndo shukurani ya kusema sasa tuendelee na mahusiano. Unajua huyu anaaminiwa na umma.
Kweli.
Ukishatengeneza kama ni mwizi ni nini, inatengeneza picha mbaya.
Haikai vizuri. Haikai vizuri.
Alafu hatuwezi kukupa bonus ya kufanya tena kwa sababu Meja Kunta sasa hivi ukimwangalia Meja Kunta kiuhalisia, ukitaja wasanii top 110 hayumo. Nakwambia ukweli, taja, mimi nitakutajia wote ukitaka.
Wasingeli au
Nakutajia wote wa Singeli umkuti Meja Kunta. Nakutajia wote, utamtaja Divoice, utataja Paten, utataja Swiss Agent, utataja Swiss nanili
Makabila.
Makabila yuko namba 11 huko. No, nakwambia kweli. Nakwambia kweli. Sasa kwa mfumo huo kufanya ngoma na Divoice ni kukupa nafasi ya kurudi tena kwenye top 10. You need to respect that. That's simple.
Meja Kunta aombe msamaha.
Jana tumeona show yako Divoice,
Yeah.
Yeah.
umerudi mtaa nyumbani kule. Umeua sana na hiyo tumeona pia hata ulikuwa na bosi wako Diamond.
Asante sana. Yeah, asante.
Moja ya kitu ambacho kilitushangaza wengi na labda ukituambia kwenye press hii tutakuwa tunaelewa.
Ulipokuja kuandika mtandaoni ya kwamba jamani, mimi mwenyewe nimeona kama mlivyoona nyinyi.
Yeah.
Ina maana ilionekana ulikuwa unapigiwa simu sana kuhusiana na kile kilichotokea kwa Diamond. Kwa ukaribu, umekuwa ukiwa karibu sana na Diamond, akiwepo yeye, Zuchu, wewe hupo.
Yeah.
Kutokujua jambo lolote la karibu la kifamilia kama lile imewashangaza watu.
Yeah.
Kauli yako ni ipi kwenye hilo?
Kauli yangu lazima Watanzania wajue sisi tupo kama karibu kama familia, lakini by the way, mfano mimi siwezi kuacha eti kuzunguka na Baba Levo kuhakikisha tour yangu inaendaje, michakato yangu, kwa sababu dakika za mwisho kinachotukutanisha sisi wote sehemu moja ni kazi. Kwa hiyo hata naamini hamna tajiri ambaye anampenda mfanyakazi wake ambaye hampi faida yoyote. Kwa hiyo si mimi nilikuwa katika kutafuta faida yangu, katika kupambania ndoto zangu, kwa kina Baba Levo huko tunatafuta tujue show tunafanya kwenye ukumbi gani, nani na nani tusupport. Kwa hiyo sikupata muda mrefu wa kuongea na Simba kusema kwamba Simba sijui kaoa, mimi nimeona tu. Sababu hata mzee hapa katikati nimeonana naye mara moja moja, kwa sababu mimi nimeomba tuseme kama likizo fupi tu ya kufuatilia swala langu.
Yeah.
Kwa sababu tuna mtindo wa kwenda ofisini mara kwa mara, kwa mzee mara kwa mara tunapanga mipango, lakini sasa nikaomba nichukue muda huu mimi binafsi kuhakikisha timu yangu itaondokaje, italala wapi, nani atatusaidia. Ndio kama hivyo kuwatafuta kina Manda, sio rahisi kuwapata matajiri hao ndugu yangu. Mara wapo huku kufosiana michongo kama Baba Levo naye mara aende kwenye jimbo lake huko, mara sijui arudi, mara tuna safari London.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe kuona tu still imekuwa kama kitu fulani surprise.
Mheshimiwa mbunge.
Na uzuri wa Baba Levo yeye ndo anagombania ubunge, lakini yeye mwenyewe kajiimbia wimbo wa kampeni jimbo lake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Na wewe Baba Levo ulikuwa na taarifa zozote za ndoa?
Mimi nilikuwa najua kila kitu wakati Diamond Platnumz anamuoa Zuchu, hatukuzidi 7.
Na wewe ulikuwepo?
Yeah, hatukuzidi watu 7 kwenye kushuhudia tukio lile.
kwa atakiwa mpigie simu Baba Levo.
Yes, kwenye tukio lile kama mtoto wa kwanza ilikuwa lazima nishuhudie mzee wangu akiwa anafunga ndoa. Na nataka nikwambie very simple. Mimi ndo mmoja kati ya watu ambao nilipigania mpaka nikatukanwa, nataka sio kumzalia Diamond, nataka kufanyaje, kwa sababu ya kupigania penzi lake la Diamond na Zuchu. Sijui kama unanielewa. Kauli zote nilizoongea ni kwa sababu kuhakikisha wale wanakuwa wapenzi na wanazaa watoto. Sasa hivi wameshaoana, wamefunga ndoa. This time ni kupambana na Zuchu aweze kupata mtoto. Na nimemfundisha mimi na watoto wengi sana. Mimi na watoto watano, umeelewa vizuri? Na Diamond Platnumz sasa hivi ana watoto watatu. Na nimemfundisha Diamond namna ambavyo ya kutengeneza mazingira ya kupata mtoto mwingine wa kiume. Sijui kama unanielewa vizuri.
Kwa Zuchu sasa.
Kwa Zuchu kuna vitu nimemfundisha namna ya kuvitengeneza, hasa wakiwa faraga. Atapata mtoto wa kiume Diamond Platnumz, mtoto huyu atazaliwa na Zuchu, wanapendana sana.
Sana.
Na mapenzi yao ni yani huwezi kuingilia.
Ile issue ya kusema talaka moja, talaka tatu vipi?
Nataka nikwambie kitu kimoja very simple. Nataka kuwaonyesha kwamba Mange Kimambi kuna taarifa anazozipata ambazo ni zero. Watu wanampiga hela, dada wa watu yuko Marekani ana haha kule, analipa bili, wanampiga hela, wanampa taarifa ambazo ni zero. Sijui kama unanielewa, taarifa ni za uongo. Na moja kati ya watu ambao Mange angekuwa anataka taarifa za Diamond za ukweli, mimi ningekuwa namuuzia, ningekaa na Diamond ambaye ndugu yangu Diamond, hii vipi niuze nipate walau angalau. Na negotiate na mzee wangu nimuuzie taarifa. Ningemuuzia zile picha za Zuchu na Diamond Platnumz zile ambazo ampiga Diamond amshika Zuchu kichwani siku ile. Nakumbuka Zuchu alilia sana, machozi aliloa pale karibia kwa Shehe Pote, aliloanisha vitu. Zile picha zote ambazo Diamond Platnumz alikuwa anapiga nilikuwa nazo. Video, nina video zingine kama Mange akitaka nitampa. Nina video zingine baada ya Shesa watoto kuzima kamera na kila kitu, mimi ndo nikaruhusiwa kuwasha simu. Simu ya Diamond nikawa na warekodi, baada ya hapo nikajia drop. Vitu navyo, tuna vitu vingi. Kwa hiyo sisi kama WCB niwaambieni tu ukweli. Sisi tunataka kuona mzee wetu akiwa na furaha.
Sahihi.
Tunataka kuona mzee wetu akiwa na amani ya moyo.
Sana.
Amani, nawaambieni hapa, nawaambieni siri, amani ya moyo ya Diamond Platnumz kwenye mahusiano, kwenye mapenzi ni Zuchu.
Sahihi.
Na nitawaambieni kwa nini ni Zuchu. Moja, Zuchu mnayemuona pale sio binti mapepe msaliti, limbukeni mluka huku na huku. Zuchu ni binti anatoka studio, katoka studio ameenda msikitini, katoka msikitini karudi nyumbani, kajifunika ushungi, amsubiri Diamond waje watafute watoto. Hakuna, sio mtu wa wanawake wengine wa kurukaruka mapaparu mara anataka si hivi. Hana. Unamuona binti jinsi alivyo. Ni binti amefundwa, amefundishwa. Haya mambo mengine, migogoro, kugombana kwenye mapenzi na kila kitu, Ni mambo ambayo huwa yanatokea kwenye mahusiano yoyote. Wanagombana, mke wa shehe na mume wake ambaye ni shehe, wanagombana. Hivi migongano ndani ya nyumba lazima iwepo, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye wanawake mabinti wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 26, 87% ya mabinti wote Tanzania wanatamani kudeti na Diamond Platnumz. Kwa Zuchu competition yake ni zaidi ya wa mabinti zaidi ya 800,000 ambao wote wanavizia hapo hapo kwa Diamond. Kwa lazima awe na wivu na lazima kuna muda fulani Zuchu kama Zuchu anaona kabisa labda mzee wangu anaweza akayumbishwa na mahusiano, lakini Zuchu ni mwanamke bora wa Diamond Platnumz. Nimefanikisha, umefunga ndoa, sasa hivi naenda kufanikisha wapate mtoto. Zuchu atazaa mtoto wa kiume na Diamond Platnumz kabla ya 2027.
Watu saba ambao mlikuwepo, inadaiwa mama Diamond hakuwepo, ambaye tunaamini ni nguzo kabisa.
Tuko hapa. Yeah.
Hiyo vipi? Huoni mpaka wewe unakuwepo alafu mama hayupo?
Nimetaja watu 7, wewe umejuaje kama hakuwepo?
Kwa
Wewe unajua unatabiri.
watu wanavyoongea,
Wewe unatabiri, mimi nakwambia uhalisia. Nimekutajia watu 7 tuliokuwepo pale. Mimi, Diamond Platnumz, Zuchu na Ustazi. Hao ni wangapi? Watu 4. Au watatu unawajua? Sasa unaongeaje kama hakuwepo?
kwa sababu hapo kuna mama yake Diamond,
Wewe unajuaje kama hakuwepo? Sasa wewe najua unataka nikupe siri kwamba alikuwepo au hakuwepo. Baki hivyo hivyo gizani.
Baba Levo, natamani kufahamu siku ya JP ya Jux, Diamond alikuwepo, Zuchu alikuwepo, lakini walikuwa wamekaa mbali sana.
Yeah. Walikuwa wamekaa mbali.
Picha nyingi zilizokuwa zikimuonyesha Zuchu alikuwa akionekana kama kakasirika, kanuna.
Yeah.
Kwa nini hawakukaa pamoja kama
Kwenye harusi ya Jux na mke wake Mnigeria, Diamond alikaa mbali pamoja na Zuchu kwa sababu walikuwa wamegombana. Haya, kuna shida gani? Wasigombane, yani ni watu gani? Nimekwambia migogoro ipo.
wamefunga tu ndoa hivi karibu.
Walikuwa wamenuniana, wamegombana. Baada ya hapo walivyorudi nyumbani ni mwa mwa, mambo yameendelea. Ina shida gani hiyo? Yaani unataka kuona kama ni kitu kibaya sana. Hicho sio mbaya. Walikuwa wamegombana siku ile. Haya, kingine ni nini?
Rudi kwa Mandasi. Mandasi kumchagua D Voice.
Mandasi umtaki mwenye hela.
Tutarudi kwake.
Haya twende.
Natamani kujua plani ya Diamond kuoa ilikuwaje, kwa sababu maandalizi tumeona ilikuwa ni very local. Wewe ni mtu wake wa karibu.
Sasa ile ni ndoa. Wewe unajua kuna kitu ambacho unataka kufananisha. Kuna ndoa na harusi, sherehe, au sio bwana?
Na sherehe. Kwa Kiislamu
Unataka harusi. Harusi ndio inakuja. Ndio hiyo ya kifahari unaotaka zipangwe hama kama 200 ziende, unataka hiyo mambo unataka yanakuja, lakini ndoa ndo ile. Shehe yupo, wasimamizi wapo, wazazi wanaangalia, ubani umemwagwa, Diamond kaapa kakubali, Zuchu kakubali, kwenye shida na raha maisha yataendelea, na shida na raha watakutana nazo huko mbele. Kwa kinachofuata sasa hivi sasa utashuhudia Lukuga ya sherehe. Ndio unayoitaka wewe.
Na umeagiza ngamia?
Nimeagiza kama kuna mtu yeyote anauza ngamia kwa bei ya jumla, tunataka ngamia 21 kwa sababu ya harusi ya mzee wangu. Kwa sababu tunataka kila mkoa tutatembea mikoa 21, kila mkoa atachinjwa ngamia, watu washuhudie namna ambavyo Diamond Platnumz amefunga ndoa kwa mara ya kwanza.
Na atafanya shughuli kama za Jux ama yeye mmoja.
Sasa hatuwezi kutoa siri sasa hivi kiongozi. Usitake nitoe siri za mzee wangu wewe.
Ukweli uko wapi kuhusu maamuzi sahihi ya Diamond kwamba anakomandiwa sana na mamake mzazi Diamond?
Nani? Sasa mamake na Diamond si lazima muongoze mtoto wake, utamzuia mama asimuongoze mtoto wake? Mamake na Diamond ana haki zote za kumuongoza Diamond pale anapoona kuna sehemu hapako sawa na kuna sehemu pako sawa.
Sahihi.
Kwa sababu yule ni mtoto wake, amehangaika. Mamake na Diamond amehangaika kwa anauza vitu ili Diamond arekodi. Oso bana, amehangaika naye mtoto wake. This time mtoto wake ana mahela, eti ndo asimsikilize mamake, haiwezekani. Mama Diamond, Mama Dangote ana haki zote 100%.
Unaona ni sahihi kuingilia ndoa ya mwanae?
Na ndio maana nasema ana haki ya kuingilia paka mapenzi ya Diamond, mama Dangote, kwamba huyu mwanamke simtaki, namtaka huyu, kwa sababu ni mtoto wake. Huwezi kuingiza laana kum kwenye familia. Na ndio maana karuhusu Diamond amuoe Zuchu kwa sababu ni familia wanaenda. Si umeona amempongeza?
Yeah.
Si umeona amepongeza? Kama angekuwa hajafurahishwa, hataki, asingepongeza. Amepongeza. Mama Dangote ana haki zote katika familia ya Diamond Platnumz. Akitoka kumpenda Mama Dangote anavyompenda Diamond, wa pili ni mimi. Sasa mwezi kubisha ndio anafuata kina Santos nani kina Momo nani nani, sometimes anakuwa anamsema sema Diamond.
Sawa, kwa kumaliza na issue yako ya ubunge kwa upande wangu, umeenda Kigoma, umetikisa juzi naye Mwijaku kaenda.
Yeah.